Ni kwamba serikali za kaunti ya Nakuru, Baringo na Narok kwa ushirikiano na Farming System Kenya zinazindua mikakati ya ushirikiano katika ukulima na upanzi wa miti kama njia moja ya kudhibiti mabadiliko ya tabianchi. Mwanahabari wetu Eva Sasiba yuko katika hafla hiyo na hivi sasa basi tunaungana naye moja kwa moja ili atueleze mengi tu kuhusiana na yale ambayo yanajiri. Asiba, kama unanisikia, habari za saa hizi, na pengine tueleze kufikia sasa ni kipi ambacho kimefanyika. Hafla hiyo imeanza, na kama imeanza, kauli zinazotolewa pengine zinakuwa zinalenga upande gani?
Na Mwanahamisi, Nakuru kwema, na uliosema ni hakika kwamba ni shughuli tu ya kuhakikisha kwamba wakulima kutoka na pamoja na wafugaji kutoka kwa kaunti hizo tatu wote wamepata nafasi ya pengine kuzungumza na kujua ni vipi wanaweza endeleza na kuinua ile shughuli wanazofanya kutoka kaunti hizo tatu. Lakini moja kwa moja acha nizungumze na wale waandalizi pamoja tu na wale wawakilishi wa kaunti watuambie mambo vipi. Ukianza kwa kujitaja, pengine daktari, tuambie ni nini kinachoshughulikiwa hapa hii leo.
Asante sana. Leo tuko katika sehemu ya Nakuru ili tuweze ku launch strategic plan yetu ya Farming Systems Kenya. Farming Systems Kenya ni shirika ambayo ilianzishwa na kanisa la AIC hapa Nakuru, na tuko na miradi yenye tunafanya katika kaunti 8, kaunti ya Baringo, Nakuru, Narok mpaka West Pokot. Tunasaidia wakulima kuweza kujikimu, kuweza kustahimili pia mabadiliko ya hali ya anga, na vile vile tunasaidia pia katika kuchunga wale wanyama wao. Tumekuwa na shida sana haswa katika ile ya punda ambao tumekuwa na uwizi wa punda, na kama shirika tuko kule mbele ili kuwasaidia wakulima kuhakikisha kwamba tusipoteze hii ambayo mnyama anaitwa punda, kwa sababu tunaangalia kwa ile inafanyika ni kwamba kuna wale wakora washaingilia pale ambao ingilia na kuchinja punda kiholela. Inahatarisha pia maisha yetu kwa sababu lile punda lilachinjwa na zinafika kama kitoweo kati yetu. So sisi tuwakaribisha katika Farming Systems Kenya ili tujumuike pamoja na partners wetu na stakeholders wetu katika kulaunch strategic plan ya miaka 5 ijayo.
Pengine tupate sauti ya wewe ka pengine mwakilishi unayesimamia masuala ya KALRO katika kaunti ya Nakuru. Ukianza kwa kujitambulisha, tuambie ni wapi mnaingilia nyinyi.
Asante sana. Jina langu ni Daktari Godwin Macharia, na wenye wetaja ni mimi ni nasimamia kituo ya KALRO Njoro. KALRO, shirika la KALRO lime launch strategic plan yake mwezi mmoja imeisha, na coincidence leo tuna launch FSK strategic plan. So shirika la KALRO huwa linafanya kazi na mashirika kama FSK ku ensure ile technologies na crop management practices zinafikia wakulima ndio tuweze kuzalisha chakula ya kutosha nchi yetu. Projects kama vile ya KALRO Improved Kienyeji Chicken, project kama ya sweet potato, projects kama soil testing, hizo zote zinafikia wakulima tukipitia shirika kama za FSK.
Pengine kwa ajili ya muda tutatengeneza taarifa hiyo katika taarifa zetu za hapo baadaye, lakini pacha tupate pia sauti ya nyinyi ka county government, serikali zile za county, unafikiria wakulima kutoka haswa county hiyo unawakilisha Nakuru, hali vipi na ni wapi mnashirikiana na kwa shughuli hii ya
Asante. Kwanza kwa majina, mimi naitwa Leonard Bor. Mimi ndiye waziri ambaye anasimamia mambo ya ukulima katika Nakuru County. Na leo hii tuko na furaha kama county government ya Nakuru kwa sababu ya farming systems, na tumekuja hapa kuweza kuungana na wao wakati wana launch ile strategic plan yao ya mwaka ya 2024 2028. Na niseme kwamba farming system wamekuwa a good partner to us. We've been able to partner kwa mambo ya maji, kwa mambo ya sustainable agriculture, mambo ya kuempower wakina mama kwa sababu ya kuwapatia credit, and we've really worked together and we look forward to working together, kwa sababu wakati wanapo launch strategic plan tunajua kwamba kama wale strategic partners ambao tunafanya kazi pamoja, they have a place to plug into our CIDP. Na ndio hapo ndio tumeweza kuweza kushirikiana kwa kikamilifu.
Kwa sekunde za kuhesabu tafadhali, wewe kaa si waziri anayesimamia masuala ya ukulima katika kaunti ya Baringo, muko hapa katika kaunti ya Nakuru, tuambie pengine wakulima na wale wafugaji kutoka kaunti ya Baringo ni vipi watanufaika kutokana na shughuli hii ya leo?
Ninaitwa Rispa Chepkonga, waziri wa Agriculture Baringo County. Ninashukuru sana Farming Systems kwa sababu wamesaidia wakulima wetu sana kwa kuestablish hay stores, kuwapatia mbuzi wa maziwa, the dairy goats, the dorpers, na pia punda kwa upande wa maji mazuri na tree nurseries pia, ili tuweze kuenda pamoja. So katika siku ya leo strategic plan yao tunajua kwamba ikilaunchiwa na ikuwe na pamoja na yetu, tutapiga hatua kubwa zaidi kama pamoja, lakini kila mmoja wetu akijisimamia kwa upande wake, basi hatutaweza kuenda mbele na ile nguvu ya the two budgets. So ninawashukuru sana.
Mwanahamisi, mliosikia wote hao wakizungumzia masuala au niseme tu kwamba shughuli kuu ambayo inaendelea katika kanisa hili la AIC, ambapo wanahakikisha kwamba pengine wale wakulima na wafugaji kutoka kaunti hizo tatu wana ile sababu ya kupata faida na pengine tu kujua ni lipi wanalofanya na ni vipi watakao kuwa wakishirikiana kutoka kaunti ya Nakuru. Kwako Mwanahamisi, mimi Evans Asiba.